Abiria wote walikuwa wameshikilia roho mikononi mwao baada ya kuvamiwa na genge la majambazi usiku wa manane katika barabara ya Maralal kuelekea Rumuruti. Na ni hapa majambazi hao waliamua kufyatulia risasi basi hili, wasijali maisha ya waliokuwa ndani ya basi hili, lengo lao likiwa tu kuiba mali za abiria hawa. Ilibidi polisi kuingilia kati mashambulizi haya na kuchukua takriban masaa 2 kupambana nao. Wengi wasiweze kueleza ni nini haswa kilichojiri usiku wa kuamkia leo eneo hili la Samburu, huku alama hizi za risasi zikionyesha hali ilivyokuwa. Risasi kupenyeza kwenye kioo cha basi hili nusura kummaliza dereva aliyekuwa akipeleka basi hili.
Wakati tumefika pale a few 3 kilometers away from Maralal, tukasikia gari imesimamishwa na immediately tukasikia marisasi inapigwa, lakini tumeona ushindi wa Bwana, maana hakuna mtu ameuawa. Kuna marisasi imepigwa kwa kioo na Mungu akasaidia yule askari alikuwa pale akaruka akaenda kando, wakaanza kujibiana.
Ni tukio ambalo limeonekana kuacha abiria hawa na mshtuko mkuu, huku OCPD wa Samburu akisisitiza kwamba tayari wameanza msako mkali dhidi ya wavamizi hao.
I'd like to appeal to members of the public to be on the lookout and give us information concerning these culprits.
Eneo hili la Ledero linadaiwa kuwa mtego wa wavamizi, hivyo basi idara ya usalama imeiomba wakazi wa eneo hili kuwa macho zaidi endapo wanasafiri kupitia eneo hili. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.